Na kwa kwanza leo tuko na mmoja kati ya memba kutoka kwenye kundi la Makomando, anajulikana kama Fred Wayne. Na recently bwana, hawa wana yani Makomando wameachia ngoma yao mpya ambayo inafanya poa sana, na Fred Wayne yuko hapa kutuelezea namna ambavyo hiyo idea ilipatikana, hiyo ngoma ikatengenezwa na vitu kama hizo.
Wimbo wetu wa Makomando ilikuwa ni dedication kwa wale wote ambao walikuwa wanasemaga sisi hatupo, hatufanyi mziki, hatufanyi show, tumeachana na habari za mziki. So ni dedication, that's why hata kwenye lyrics zake umesikia kabisa nimeanza kusema kina nani walisema tupatikane, Makomando tumejikoki, tuko vitani, tumetia gia, tumewakamia, tumeshika usukani. Hii game tuko nalo tangia zamani. Yeah.
So hii inatafsiri kwamba Makomando mmerudi ama mmerudishwa?
Sisi tuliweka pause tu kwa sababu katika mziki wetu unajua hatukuwahi kuwaga na usimamizi wowote, management yoyote. So tukawa tumeweka pause kidogo huku tukiwa tunatafakari mambo yetu. Hata yale mambo ya ugomvi sijui manini, hapana, haikuwa ndo sababu ya sisi kutufanya tusifanye kazi, kwa sababu licha ya ile misunderstanding yote, lakini sisi tulikuwa mimi nikiamka lazima nimpigie simu Muki na yeye anipigie mimi, tunajuliana hali, maisha mengine yanaendelea. Lakini tuliweka pause kwa sababu tulikuwa tunatafuta investor, mwekezaji kwenye mziki wetu. Though pia tumekosa, still tunaendelea kufanya kazi. Yeah.
Nimeipenda hiyo, kukosa sio ndo mwisho wa kujikosesha na vingine, sio?
Sure, kwa sababu safari inaendelea. Kama tuliweza kuanza pasipokuwa na management yote ambayo imeinvest kwetu na mpaka tukaweza kufika pale tulipofikia, it means ni kujitoa na kupenda kile ambacho tunachokifanya. So tukaona bana, isiwe tabu, tusiwakatishe burudani wa Tanzania ambao wanaotupenda na mashabiki zetu wote katika ulimwenguni kote. So inabidi tupambane, tuendelee tena na tuanze back to back kama kawaida. Basi tukakaa chini tukasettle mambo yetu vizuri. Yes, track ya kwanza Mtego, Mtego, tukaja tukatoa Roho na Chino. Ya kwanza Mtego na Chino, ya pili Roho na Chino, then tukaendelea Noma, baada ya Noma tumetoa hii hapa sasa inaitwa Makomando. Yeah.
Ukiachana na hilo bwana, ndugu yetu Fred Wayne amewajibu walimwengu wanaosema kwamba most madancers ambao wametoka kuwa kwenye dancers na kuwa wasanii. Yani alikuwa dancer alafu akawa msanii, mfano kama hapa Makomando, mfano mtu kama Chino Kid, umeelewa eh? Mara nyingi huwa wakishafanikiwa kuna namna hivi wanakuwa na kauvimbaji fulani hivi, wanashindwa kuwashukuru ama kuappreciate kwa wale watu ambao waliwafanya wao kutoka kwenye dancers na kuwa wasanii ama kuongeza kitu kingine zaidi, umeelewa? So Fred Wayne yuko hapa anazungumzia kuhusiana na hili, na hii ni baada ya issue ya Chino Kid kutokea, kuonekana kwamba kuna namna hivi hayuko sawa na Marioo, kuna namna hivi kama kuna vitu ambavyo vimetokea kati yake yeye na Marioo. Fred Wayne, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hili mzee wetu?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Hiyo ni tabia tu au hulka ya mtu binafsi mwenyewe alivyo. Kwa mfano mimi nimefanya video, kwanza nimeapia kwenye video nyingi sana za wasanii wengi. Mimi msanii ambaye alinitoa kwenye upande wa, yani niliweza kuonekana na nikatoka kwenye upande wa dance ni video ya Chege ya Mambo Bado. Ile video mimi ndio ilinipa umaarufu. Na huwezi amini kwenye ile video mimi nilienda nilikula buku tu. Nilipewa buku na hiyo siku nilishuti video 4.
Nani alikulipa buku?
Chege.
Watoto wanashindwa kusoma, naona huruma, ni nani atabeba lawama? Kazi hakuna.
Chege mimi alinipa buku tu, nauli mdogo wangu shika, unapambana nenda.
Kutoka wapi?
Alikuja kunichukua kabisa THT. Alikuja akanichukua THT, mdogo wangu twende, twende, twende. Mimi na mimi mwenyewe napenda kuvibe, napenda na ninachokifanya. So tumefika pale bana, setup ndo hiyo, tukamkuta nani Moraka ana shoot ya maswaga maswaga ile ana shoot. Baada ya kuniona mimi akaniambia mdogo wangu njoo, nikashoot ile video. Nikamwambia pia Chege, nikamwambia Chege anataka ni shoot, wewe shoot tu baba. Akashoot ile, kaja mwingine kapiga, nikapiga, kaja Mambo Bado nikaua.
Na kweli bwana, lakini ile buku mimi alivyonipa, kwa sababu hatukubagain pia hata kulipana. Kwa hiyo mimi alivyonipa tu ile buku, mimi kwangu nikaona ni nauli, ni safi tu. Nimemaliza, nikawashi, nikachukua daladala kiatu mpaka Kiwalani home, nikawa nimetulia. So ikanipa spirit ya kuweza kuwa nafanya vizuri sasa baada ya ile video kutoka, na though kila show ya Chege nikawa naenda. Sasa maisha ndo yakabadilika. Sasa nikawa naweza nikawa nachukua hata 30,000 mpaka kwenda kwenye 50. 50 ni dau kubwa ujue. Maisha yakaendelea hivyo hivyo akachange, lakini sijawahi kumdharau Chege, sijawahi kumdharau msanii yoyote ambaye amewahi kunisupport mimi au mimi kumsupport yeye kwenye hii industry. Kwenye haya mambo ya kina Chino na Marioo, I swear siwezi kusema nani yuko sawa, nani kakosea, kwa sababu wale wote ni vijana. Kwanza ukiangalia age zao ni sawa wale. Hakuna mtu ambaye amempita sana mwenzi wako sawa. Unajua kwenye group yoyote unapo add watu wengi zaidi, mnapokuwa wengi lazima mushkeli itokee. Mkivuka tu 10 lazima mushkeli itokee, lazima tabia ziwe tofauti. So sasa pale inategemea sasa mtu nini anachotaka na wapi anataka kwenda. Kama Chino anaona it's enough kwa Marioo, anaweza kujishika yeye mwenyewe afanye mambo yake, ni sawa, sio mbaya, alaumiwi. Na Marioo naye hataki kumlaumu Chino, lakini wasiondoke kwa vinyongo akashindwa kusalimiana. Waseme ukweli, bwana wewe huyu alinifanya hiki na hiki sijapenda, na huyu kanifanya hiki na hiki sijapenda. Kwa mfano kama sisi, umeona sisi issue yetu ilivyotokea mimi na Muki, hakuna mtu aliweza kuficha. Mimi nilimwambia bwana wewe umezingua, na kama umezingua, mimi si mwanangu, tunaimba wote, nitakuchukua nitakupeleka polisi. Japo mwanangu, nitakupeleka polisi ili tumpate yule mtu. Na japo najua kabisa kwamba sio wewe uliofanya, lakini wewe ndo una saini yako kwenye ule mkataba wetu. Basi mimi nitaanza na wewe, wewe itakuwa rahisi kumpata yule. Na kweli nilifanya hivyo na tukapata baadhi ya pesa yetu kidogo, umeona, lakini tunaongea kawaida na maisha yanaendelea mbele na hakuna Mtanzania ambaye hajui. Kwa hiyo game yetu imeisha hivyo. Kwa hiyo hata na wao pia wanatakiwa wawe ile real kabisa. Oya, mimi sijapenda hivi na hivi na hivi na hivi. Poa, hata uliponisaidia mwanangu, shukrani, asante sana, ngoja na mimi nipambane kimpango wangu. Bana poa mdogo wangu, haina shida. Poa, fresh, enjoy, enjoy maisha, maisha yaendelee. Marioo mdogo wangu, Chino mdogo wangu, kwenye game wote ile gang yao ni wadogo zangu. So mimi nawaambia ni kwamba kwanza wachunge kauli zao, kwa sababu unajua watu wanapotoleana kauli mbovu mbovu haipendezi.
Due Santana hapa Refresh ya Wasafi TV, S Madangote, Sinza Africa sana. Najua mnajua kitu gani namaanisha, ni vitambaa vinavyovaliwa.
Refresh.